Kikundi cha wanawake Machinga Dodoma UWAMADO rasmi kimeandikishwa kwa mujibu wa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Katika uzinduzi uliofanyika katika soko hilo, mgeni rasmi akiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, akisindikizwa na mbunge wa Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Uwepo wa vikundi kama UWAMADO vinajenga umoja na kuongeza mahusiano baina ya wafanyabiashara, kusaidiana kuongeza uchumi na mambo mbali mbali. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Mavunde akiungwa mkono na baadhi ya viongozi, kimetolewa kiasi cha pesa shilingi milioni 3 kuunga mkono kikundi hicho ili kizidi kuimarika. Akizungumza mara baada ya kukabidhi fedha hizo, Mheshimiwa Mavunde amesema ipo haja ya kuwaboreshea soko hilo wafanyabiashara hao ili kuwatengenezea mazingira mazuri ya ufanyaji kazi.
La pili, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake ya kujenga soko kubwa zuri la Machinga Complex ambao haulikuti popote pale Tanzania isipokuwa Dodoma. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya. Leo imefanya wafanyabiashara wengi wamepata nafasi ya kufanya biashara, na ninaamini kupitia ujenzi wa soko hili itasaidia sana kuchochea biashara kwa wafanyabiashara wa Dodoma na hasa wakina mama wengi ambao ndo hasa mmelijaza soko hili. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Asingelikuwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hivi sasa tungekuwa mtaani. Uongo ukweli? Nani kama Samia? Hajasikia. Nani kama Samia? Samia, Samia. Wakati tupo na mgeni rasmi tunapita hapa, mgeni rasmi alisikia maombi ya kina mama walioomba wapatiwe kivuli kwa sababu wanauza katika mvua na jua, wale ambao wako katika eneo la mbele hapa.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule akiwekea msisitizo kauli ya mbunge huyo, alimwelekeza mkurugenzi wa jiji la Dodoma kuja na mpango mkakati wa uboreshaji wa soko hilo pamoja na kuhakikisha wafanyabiashara wanaelimishwa juu ya mambo mbali mbali. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Mbunge wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye tulikuwa naye hivi punde, ambaye pia amenishirikisha na mimi katika kutoa milioni 3. Jamani, nimeshirikishwa nikawemo ndani. Kwa hiyo na mimi nasema tumetoa milioni 3 kwa ajili ya kutunisha mfuko wa UWAMADO. Lakini na mimi nikasema ngoja niongeze kidogo, ziwe milioni 4 naongeza milioni 1. UWAMADO oye! Kwa hiyo kwenye ule mfuko tutaongeza milioni 1 ili zifike milioni 4. Naomba nimshukuru sana, lakini naomba niseme kuwa najua mbunge amefanya vitu vingi sana. Hamna mahali unaenda unakosa alama yake. Hapa Dodoma ukienda kwenye kila soko kuna alama yake, kuna kitu amefanya. Ukienda kwenye bodaboda, kila kundi kuna alama amefanya. Lakini wale wamama waliomba sehemu ya kuuzia mboga pale, wanapigwa jua lao mvua. Nakumbuka wamama hawa wanasema safari moja inaanzisha nyingine. Walipoanza walikuwa wanatafuta eneo kwanza la kufanya biashara. Walipopewa hapa walifurahi, yani ikawa wamemaliza matatizo. Lakini ukikaa kidogo unaanza kuona changamoto nyingine. Sasa tumeanza kuona changamoto ya jua na mvua. Kwa hiyo liko soko, mnakumbuka pale nyuma tulikuwa tunatembelea maeneo ya wazi pale nyuma. Mengine tunasema hapa tuanzishe kituo cha daladala, mengine si tuanzishe nini. Eneo mojawapo ndipo akina mama wa mboga mboga watapokuja kuhamia baada ya kukamilisha eneo lile. Kwa hiyo eneo hilo limeshatafutwa na sasa mheshimiwa mbunge amesaidia mabati na halmashauri inafanya kazi nyingine ili eneo lile liweze kuwa sahihi kwa mama wa mboga mboga.